Ya kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya RS Berkane. Ukiangalia kwa miaka hivi karibuni Simba ndio amekuwa bora sana mbele ya Petro de Luanda, mbele ya Stade Malien. Malien amewahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika mwaka 2009. Tangu hapo hajawahi kwenda hatua robo fainali, zimekuwa anasuasua sana, anaenda makundi anaondoka, anaenda makundi anaondoka hivyo. Lakini 2009 hiyo alitoka, alifungwa na ES Setif goli 2 kwake, na yeye akaenda nyumbani kwake akampiga goli 2-0. Wakaenda kwenye matuta, wao Stade Malien wakawafunga ES Setif goli 3-2 kwenye mikwaju ya penalti. Mara baada ya hapo hajawahi kuchukua ubingwa tena. Lakini kuangalia Petro de Luanda ni timu bora sana. Msimu 2022/23 walifanya vizuri, walimpiga Mamelodi Sundowns nje ndani, walimfunga goli 3 nyumbani kwao pale Angola, wakaenda wakamfunga pale South Africa pia goli 2, wakaenda hatua ya nusu fainali. Hatua ya nusu fainali walikutana na Wydad Casablanca wakatolewa. Wydad akakutana na Al Ahly fainali, Wydad akabeba ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia mara baada ya wao kufika hatua hiyo ya robo fainali na kutolewa, kilichotokea ni kwamba hawajawahi tena kufika hatua hiyo ya nusu fainali. Nusu fainali waliofika ni ile Mamelodi Sundowns walipowatoa. Baada ya hapo wao wanaenda hatua makundi. Msimu uliopita walitolewa na ES Maniema ya pale Angola, ambao pia wanacheza na Azam FC, na walitolewa katika hatua ya pili, kwa maana second preliminary round, kwa maana wanaonekana makali yao yamepungua na baadhi ya wachezaji walikuwa wanauza wachezaji na wanashindwa kufanya replacement sahihi, kwa maana kuongeza wachezaji wenye uimara. Kwa hiyo kwa miaka hivi karibuni Petro de Luanda wanaonekana sio tishio kama miaka mitatu minne nyuma iliyopita. Kwa hiyo kwangu kwenye kundi la Simba, Esperance de Tunis anaonekana ndio giant, kwa sababu ukiangalia amechukua ubingwa wa CAF mara 4, ukimwacha Ahly ambaye ni bingwa amechukua mara 12, aliyefuatia ni TP Mazembe pamoja na Zamalek ambao wamechukua mara tano tano, anakuja kuchukua pale mara 4 Esperance Sportive de Tunis. Wydad Casablanca na Raja wamechukua mara 3. Nikiangalia timu ambayo inaweza kumsumbua Simba Sports Club ni Esperance Sportive de Tunis ambao wamekuwa wakifika fainali ya michuano hii, walikuwa wakifika fainali ya michuano hii, lakini pia wamezoea kuchukua haya mataji. Lakini wana faida pia Simba Sports Club. Esperance mchezaji wao mmoja Yusuf Belali ameumia kwenye mechi yao ya ligi hapo juzi, na ni mmoja wa wachezaji hatari sana, kaumia na hataweza kucheza, anawezekana akakaa nje kwa miezi miwili hadi mitatu, wanapata pigo Esperance Sportive. Lakini kuangalia wale wanawekeza zaidi kwenye matokeo ya nyumbani. Nyumbani anapocheza Esperance sio masiara, huwezi kumfunga kirahisi, lakini utakachoambulia kama utapambana sana ni sare. Lakini anapoenda ugenini Esperance anafungika vizuri tu, kama Mamelodi Sundowns alimfunga, sio Mamelodi tu, timu zozote ambazo ziko ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Waarabu huwa wanashindwa kuzimudu. Kwa nini? Kutokana na hali ya hewa ya jua kali, lakini pia wanazana watu wenye nguvu sana, energy ya kutosha. Sasa kwa Simba nampa bado nafasi kubwa kwenda hatua ya robo fainali. Nampa Simba nafasi kubwa kwenda robo fainali pamoja na Esperance, awamu hii simpi Stade Malien pamoja na Petro de Atletico Angola, kwa sababu hawana ule ubora wa kushindana na Simba, na currently Simba ndio bora. Simba katika misimu 6 hadi 7 amekusanya jumla ya pointi 48, na ukiangalia yuko nafasi ya 5 kwa viwango vya CAF kwa sasa, na Simba ndio anaogopwa kwenye hili kundi. Ukimwacha Esperance, Simba ndio anaogopwa. Nikiangalia haraka haraka namuona Simba anaweza akachukua pointi zake 9 za nyumbani, akampiga Esperance, akampiga Petro de Luanda, akampiga Stade Malien. Namuona pia Simba huyu huyu akaenda kuchukua pointi 3 za Stade Malien. Kama Malien atasinzia sinzia pale Mali, anaweza akaenda kupiga vile vile, kwa sababu mnyama ameimarika na chini ya yule kocha Pantev timu imebadilika sana. Kipindi cha pili Simba sasa hivi wanaweza kucheza mpira na wakapata matokeo. Kama unakumbuka msimu uliopita chini ya Fadlu Davids, Simba alikuwa anacheza kipindi cha kwanza vizuri. Kipindi cha pili Simba alikuwa wazito na walikuwa hawakupi matokeo. Lakini this time Simba kipindi cha kwanza hawakupigia mpira mkubwa. Kipindi cha pili akinyanyuka tu akianza kwa mabadiliko, ukimuona Soa ndani, ukimuona Morris ndani, ukimuona Ahoua ndani, ukimuona Mpanzu ndani, ukimuona Maodokani, ujue watu wamekwisha. Yaani kama ni mechi inabidi wachezaji wanyanyue mikono juu watoke, wasiendelee na mpira. Yaani ukimuona tu Pantev amesema sasa namuingiza Soa, namuingiza sasa Morris, namuingiza sasa Ahoua, namuingiza Mpanzu. Wachezaji wanapaswa tu kugeuka na kufanya mikono hivi bana, inatosha.
Ya nini sio? Kwa sababu atakudhalilisha. So Simba imekuwa hatari sana kipindi cha pili, na muona anaweza akaenda kujichukulia Stade Malien tatu akampiga na nyumbani akawa na sita. Hata ule Petro de Angola ingawa ni timu nzuri, sio mbaya akiwa nyumbani, kama Simba akikomaa anaweza akaenda kuchukua pointi moja kule. Kwa hiyo Simba anaweza kaongoza kundi msimu huu na akaongoza kwa pointi nyingi. Msimu wa 2022, 21, 22 Simba aliongoza kundi mbele ya National Ahly na Simba Sports Club aliongoza kwa pointi 13, alimpiga Usivita, akampiga El Merreikh, akampiga Ahly katika uwanja wa Mkapa, akapiga hesabu zake akapata pointi 13. So bado nampa nafasi kwenda robo fainali kwa Simba is not a story, yani sio story. Kwenda robo fainali kwa Simba sio story. Simba wakifunga au wakishinda kwenda robo fainali ndio itakuwa story, na ndio itakuwa big story kwamba oh, Simba ameshinda kwenda, lakini kwenda robo fainali Simba ameshazoea na ni maisha yake, amesha set standard yake. Yani Simba yeye kwenye michuano ya CAF ndio kombe ambalo yeye analifikiria sasa hivi kuliko ligi kuu. Kwa hiyo ukimwambia Simba acheze ligi kuu utamuona anacheza kawaida, lakini ukimwambia aende kwenye michuano ya CAF anakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo nampa nafasi kubwa kwenda robo fainali, na sio robo fainali kwa usajili aliofanya. Yanga leo hii kuna Ahoua, kuna Morris, kuna Mpanzu, kuna Kibu, kuna Mutale, sijui kule juu kuna Soa, kuna Mukwala, kuna mtu anaitwa Mwalimu, nenda kule kiungo, Kante, Kagoma, Semfuko Charles, Semfuko ndio acheze, kuna Nabi Kamara. Haya, aweze ameshamsahau, aweze namkumbuka.
Namkumbuka.
Simba itapiga watu sana msimu huu, wana timu nzuri.
Ni kwa